Jina langu naitwa Engineer Juma Said, ni meneja msaidizi wa kiwanda cha sukari Mtibwa.
Na wote waliopoteza uhai ni wa hapa hapa.
So, mmoja ni Brazil ambaye huwa tulimleta kwa ajili ya ni anatoka kwenye kampuni ambayo
Ya.
Juma, hebu mpe nani aletewe ile katika pale mwananchi.
sawa. Kwa hiyo waziri hapa sawa, waziri hapa ndio waziri una hili bomba ile expansion ilikuwa ni room control room. Huku nyuma kulikuwa kuna ukuta ambao na wenyewe ume sawa. Kwa hiyo imebomoa na hiyo MCC room tena.
Lakini ile ilikuwa sio kiwanda. Ile ilikuwa ni
Ilikuwa ni mitungi ya gesi.
Kule kwenye nani? Dakawa kule. Dakawa.
Walikuwa na nani?
Kwa hiyo jana kikawa kama nilivyosema, tukawa tumefungulia ile nani ile crown valve, kwa steam ikawa imekuja hapa. Humu ndani tuna kawaida kwa vile tulikuwa tunafanya commission. Ina maana mtambo tumeshabadilisha, haujawahi kutembea. Kwa hiyo mameneja wote tuko humo, maengineer, kwa hiyo tunakuwa yes. Kwa hiyo tunakuwa hata kama 10 au 15. Na mimi mwenyewe nilikuwepo humu ndani na maengineer wangu wawili ambao tulitoka, ni bahati tu kwamba tulitoka tunafika hapa hiyo ikalipuka. Kwa hiyo sasa tukawa tulileta wa Brazil wawili ambao wenyewe ndio wanatoka kwenye kampuni inaitwa NG ambao ndio manufacturer wa hii mashine. Kwa hiyo wenyewe wamekuja kwa ajili ndio wameleta hiyo rota vile vile kufanya ile simulation programming ya huu mtambo, kwa sababu umeenda kwenye 450 sasa hivi na 45 bar, lazima ile recipe ya ile program wabadilishe kutoka kwenye ile 24 bar iende kwenye hii hapa. Kwa hiyo na wenyewe walikuwa pale ndani. Kwa hiyo kuwepo na maengineer na maoperator tunaangalia ili hii commissioning process. Kwa hiyo baada ya kufungulia steam ikawa imeingia pale, warming process ikawa imeanza ili tu attain temperature 250. Sasa kama nilivyosema inaweza kachukua 1 hour. Sasa haikuchukua 1 hour, between 10 to 15 minutes. Mimi kipindi hicho niko ofisini. Nikasikia maana nikasema ngoja nichukue maji alafu nirudi. Ile nachukua maji nasikia huku yani mlio, sauti ya steam inatoka kwa mlio mkubwa sana. Tuna safety valve hapa ambazo steam pressure ikizidi zinafungua. Lakini nikasema mbona mlio sio kama ule ambao nimeuzoea kila siku wa safety valve. Nikasema ngoja nitoke. Na wakati huo taa zote, umeme wote ulikuwa umezima kwa sababu ni supply zinatokea hapa. Ni powerhouse. Kwa hiyo ikabidi nitoke nje. Natoka nje hapa namkuta huyu injinia wangu huyu ambaye huyu nimesema alipigiwa simu. Juma Paramba amesimama na gari pale, ana watu watatu ambao ni majeruhi. Anaambia brother, nakimbiza watu hospitali wamepata ajali. Ajali hapa, akasema kuna hapo kuna tatizo. Sasa nilivyokuja hapo huwezi kuona, kote kumejaa steam. Kwa hiyo nilichofanya nikamchukua engineer mmoja tukakimbia, nikamwambia tuende tukafunge nini? Tukafunge kule. Kwa hiyo tukakimbia kule, nilipofika pale nikamwambia operator funga crown valve. Akafunga. Baada ya kufunga ndo sasa ikafanyaje? Hapa ikawa imekata. Kwa hiyo nilipokuja ndo tukawa sasa tunaweza tukaona. Tunaingia ndo tukakuta watu wawili pale hapo chini kwenye ngazi. Kuna watu wawili wamekaa pale wamebani, wameungua. Okay, tukasema hatukwenda kule. Sasa tukasema okay, tufanye inspection. Tukawa tunaangalia chini, tukasema ngoja tupande juu. Kupanda juu ndo tunakuta ile bomba bado ilikuwa inatoa steam lakini kwa mbali sana. Kwa hiyo nikakuta kuna watu wengine saba wako pale hapo na wameungua.
Kwenye operating au
Kwenye hii si walikuwa hapo kwenye tunaenda kuona control room. Sasa ile steam ilivyowapiga wakawa wametupa wako hapa karibu na ngazi pale kwa kule mbele.
control room.
Kwa hiyo wakawa wamelala pale. Kwa hiyo nikaja hapa baada ya kuwaona tukasema wako saba, lakini kuna watu wawili ambao huwa wanafanyaga kazi hapa hatuwaoni. Tukiangalia kwenye vitabu vyao vile kila wakiingia kwenye wakati wa shift wanasaini. Wamesaini lakini hatuwaoni. Tukaitisha gwaride la utambuzi hapa. Watu wa powerhouse pamoja na wa boiler. Baada ya kucheki tukaona hao watu wawili hawapo. Kwa hiyo tukaanza sasa tukasema okay, hao watu inawezekana wakawa bado wako ndani. Kwa hiyo tukaingia huko chini. Kwa hiyo mmoja tukamkuta chini kule kwa mbele kule. Tukamkuta mmoja afu mwingine tukaenda mbele tukamkuta. Kwa hiyo wakaa saba, wale tisa, kwa sababu wawili wale walikuwa saba, wawili hapa tisa. Na wale wawili 11. Okay. Kwa hiyo tukasema what is the root cause ya hii damage? Kwa hiyo ilibidi sasa tuende kule. Kwenda kule tukagundua kama nilivyosema hii pipe Inapokatakata kona hapo, inapoingia kuna kitu kinaitwa expansion bellow. Kwa kawaida kwenye high temperature pipes kama hizi huwa haziungi moja kwa moja mpaka mwisho, kwa sababu hizi conductors zikipata temperature zina expand. Sasa ziki expand kama umefunga flange na flange, ina maana zina mabomba yanakatika. Sasa wanaweka hizo kama ni kama shock absorber, kwamba inapotanuka ile sio bomba, bomba linafungwa huku na kule, tutaenda kuona. Kwa hiyo likitanuka linavuta yenyewe kama ina spring hivi, unaona. Kwa hiyo tukakuta ile ime rupture. Ilipokatika, ina maana upande wa huku umeexpose ile steam inlet yote ambayo ilikuwa inatoka kule 45 bar ndio imemwaga hapa, ndio iliyowapiga wale watu.
Ni ajali, na katika misingi ya imani Mwenyezi Mungu hupanga na binadamu hupanga. Kwa sisi ambao ni beneficiary wa sekta ya sukari, tulikuwa tunataraji leo expansion inayofanyika Mtibwa kwenye swala la upatikanaji wa nguvu ya umeme, leo wangewasha mashine yao, na matokeo yake ndio haya yaliyotokea. Wataalamu wa uchunguzi wenyewe wataendelea na kazi yao. Na ajali ya aina hii katika viwanda vya sukari hii sio ya kwanza, imeshawahi kutokea katika kiwanda kingine. Bahati nzuri wakati inatokea hakukuwa na binadamu, kwa hiyo hakukuwa na madhara. Iliwahi kuikumba kampuni ya TPC. Tunachofahamu kama serikali ni kwamba Mtibwa Sugar walikuwa wanafanya expansion, na kama mnavyofahamu wamefanya expansion mashambani, kwa hiyo walikuwa wanaongeza uwezo wao wa uchakataji wa miwa, na ili waweze kuongeza uwezo wa uchakataji wa miwa wanahitaji nguvu ya umeme. Kwa hiyo walifanya commissioning, jana ilikuwa ni siku yao ya kufanya commissioning. Kwa hiyo na ajali imetokea. Kwa hiyo cha kwanza tunawapa pole familia. Kwa taarifa tulizopokea ni kwamba waliopoteza uhai ni watu 11, na miongoni mwao kuna foreigners wawili, watatu, wa raia wa kigeni watatu, na mmojawapo ni Brazil ambaye anatoka kwenye kampuni ambayo ndiyo iliyotengeneza mashine hii inayofua umeme.
Naam. Watatu raia wa kigeni.
Kwa hiyo hatua za kusaidia familia na nini hizo kampuni na serikali itaendelea kufanya. Lakini la pili, uchunguzi utakamilika, taarifa kamili itatolewa kwa umma. Kwa mkoa ameshasema kwamba eneo hili shughuli zitafungwa kwa siku 3. Na baada ya hapo shughuli za kuresume shughuli za uzalishaji zitaendelea kama kawaida. Tunaamini kwamba jambo hili lililotokea ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wa kibinadamu na watu wamepoteza uhai, lakini baada ya hapo maisha yataendelea kama kawaida. Kwa hiyo tunataraji kwamba kiwanda hiki kitarudi kwenye shughuli zake kama kawaida ili kiendelee kutimiza wajibu wake. Sekta yetu ya sukari imekumbwa na changamoto zote ambazo zimetukumba ni changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wa kibinadamu. Toka mwaka jana tumekumbwa na athari za mvua, tumekumbwa na matatizo mengi, lakini nawashukuru wenye viwanda na wadau wote wa sekta ya sukari kwamba kama nchi tuko salama, huduma zimeendelea kupatikana, na pamoja na mazingira magumu waliokuwa nayo mwaka jana waliendelea kufanya uzalishaji katika mazingira magumu. Tunafahamu wanafanya expansion kule Kagera kama kampuni na wanaendelea kuwekeza, na serikali itaendelea kuwa nao karibu, kuendelea kulinda sekta ya sukari kwa sababu sekta hii ni muhimu kwa uchumi wa nchi yetu, inachangia karibu 1% ya pato la taifa na imeajiri Watanzania wengi. Kwa hiyo nataka nitumie kwa niaba ya mwenzangu na sisi kama serikali tunatoa pole kwa familia na familia ambazo zimeathirika, na tunawapa pole wafanyakazi, na wameonyesha commitment. Wamefanya kazi kwa muda mrefu. Siku ya commissioning watu wote walikuwa wamejaa. Ingekuwa ni ajali ya siku ya kawaida ya operation, inawezekana madhara yasingekuwa makubwa katika kuwakumba binadamu kama ambavyo ilitokea TPC, kwamba kulitokea mlipuko wa athari ya namna hii, lakini hakukuwa na upotevu, hakukuwa na madhara kwa binadamu. Lakini hii inaonyesha kwamba wafanyakazi wamefanya kazi siku zote kuhakikisha kinu kinaanza kufanya kazi ya uzalishaji. Jana usiku wamejaa hapo kwa ajili ya kuangalia mashine zinaanza kufua umeme.
Sasa na wenyewe wakakumbwa na hiyo ajali.
Mkuu wa Mkoa, nianze kwa kuwapa pole wana Morogoro kwa ajali hii ambayo tumeipata hapa kiwandani kwetu Mtibwa usiku wa leo na kuwapoteza ndugu zetu hao 11. Tunawapa pole sana na niwape pole wamiliki wa kiwanda hiki cha Mtibwa kwa msiba huu mkubwa ambao mmeupata. Mheshimiwa Rais amenituma nije niwape pole hizi na kuwatia moyo kwamba ajali huwa haina kinga, ikipangwa na anayeipanga ni Mwenyezi Mungu, akipanga itokee inatokea, na kweli kwetu imetokea jana. Mheshimiwa Rais anawapa pole sana sana kwa ajali hii na anawaombea moyo wa subira tunapopita kwenye kipindi hiki kigumu. Na mimi kama waziri mwenye dhamana na viwanda nimekuja kuwaona na kuwapa pole ndugu zangu wanaviwanda wenzangu wote nchini kwa ajali hii ambayo tumeipata eneo letu la kazi. Mwenyezi Mungu atujalie subira njema ili tuweze kuvuka kipindi hiki na hatimaye turejee kwenye uzalishaji ambao tulikuwa tumejiwekea malengo. Ndugu wa Tanzania, kama mnavyofahamu, tulijiwekea malengo mpaka inapofika mwaka 2025 tulikuwa tunafuta kabisa upungufu wa sukari hapa nchini, lakini kwa jitihada ambazo serikali yetu ya awamu ya sita imeziweka na wawekezaji wetu wakapokea maono hayo mazuri ya Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, tulikuwa tunakwenda kufuta upungufu wa sukari na kuwa na zaidi ya uhitaji wa sukari tunaohitaji hapa nchini ndani ya mwaka huu, msimu huu ambapo kiwanda chetu hiki cha Mtibwa walikuwa wamepanga kuanza uzalishaji leo. Kwa hiyo huu ni msiba wa taifa kwa sababu tumetikisika kama taifa kwa ajali hii tuliyoipata, lakini yote tuipokee, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Tujipange sasa baada ya kipindi cha msiba kupita, ili tuweze kuendelea na uzalishaji wa sukari ndani ya taifa letu na tuweze kuwa na sukari ya kutosha kwa ajili ya kuwalisha Watanzania, lakini na kupeleka nje ya mipaka ya taifa letu kama ambavyo tulijiwekea mipango.
Kubwa zaidi ni kwamba kwa maelezo yaliyokuwepo pale, tumeshauriana na wataalamu wote, imeonekana ni ajali kama ni ajali ya kawaida, lakini kwa sababu kulikuwa na mafundi kutoka Brazil ambao ndio walikuwa wanategemea wanafunga hiyo mitambo kwa kupata huo mvuke mpya, basi mimi nimeshauriana na wenzangu hawa kwamba kwa sasa hivi umeme utakuwa unajiendesha kwa umeme wa kiwanda kitakuwa kinajiendesha kwa umeme wa kawaida baada ya hizo siku 3, tukisubiria huo mfumo wa mvuke upitiwe upya, au jamaa watoke Brazil, watoke India, kote walikotoka hawa wataalamu waje wakae wapitie upya, tuhakikishiwe kwamba sasa huu mfumo mpya wa ambao tulikuwa weka kuongeza umeme wa ziada uweze kuzalisha zaidi kupitia mvuke uendelee kama ulivyoendelea tena. Kimsingi mimi nimeiona, nimepokea hiyo taarifa, nimeiona ni ajali kama ajali, lakini pia ni jambo la kujifundisha kwa sababu sasa haya mambo ya pressure test Mkulazi walifanya mwaka jana. Nakumbuka siku hiyo Mheshimiwa Shatu tulikwenda wote pale walifanya na wao. Kwa maana hii sasa ni kwamba jamani, ajali ni ajali, na wao wachukue tahadhari kwenye mitambo yao, lakini pia ni fundisho kwa Kilombero, mfundisho kwa Azam, kwa wote kwamba jamani, hii mitambo ni ufundi wa binadamu, bado kuna utaalamu wa Mwenyezi Mungu, tuchukue tahadhari ya ziada.